Bado nipo na wewe mzee wa Kilinge. Sisi kama wana HOTBIZ leo tumeamua kuweka kambi na kuzungumza mambo mawili matatu kuhusiana na soka, lakini pia tuwape kongole zao watu ambao wanaopushi kisawasawa soka letu la Tanzania, hasa wachambuzi wetu wa Kitanzania. Tangu hapo mpira ulipoanza kuchangamka mpaka sasa hivi tunaona kila siku watu wanafuatilia sana uchambuzi, hasa wachambuzi wetu wa hapa hapa ndani nchini kwetu Tanzania. Hili unalionaje kulionesha soka letu la Tanzania linazidi kusonga mbele? Wachambuzi wana mchango gani kupitia hili?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniuliza swali hilo la msingi, na siku zote ni kilio ambacho cha mzee wa Kilinge, mwanaharakati chuma cha kusini. Sawa? Kwanza katika wandazimu hawezi kwa wandazimu wote. Lazima kuna wastaarabu watapatikana. Lakini wachambuzi wengi wamekuwa wandazimu Tanzania. Wachambuzi wengi wamekuwa wandazimu Tanzania. Hawachambui mpira, wanachambua madafu. Yaani kwenye 200 utapata watatu.
Kilinge
Kwenye 200 wachambuzi utawapata watatu, ndo wa maana.
197 wote
Wote wandazimu watupu Tanzania hapa.
wachambuzi.
Wachambuzi wote
No.
tunao tu, kwa sababu ndio ilishokuwa vurugu vurugu tena vululu mpalala mpalala.
Pamoja na soka letu kufika hapa lilipofikia,
Au wamefikisha wapi bwana? Waliofikisha itakuwa watatu tu au wanne. Kwenye wachambuzi waliofikisha katika nchi ya hadi soka itakuwa watatu au wanne.
labda tufafanulie kivipi, labda
Kwa sababu wengi hawajajikita kwenye kuchambua mpira. Wengi wamejikita kwenye kuchambua ubinafsi, uhuni, unaona bana, na uongo na kuikashifu timu fulani. Hawachambui mpira. Wasikilize wanapochambua mpira. Kipindi kingi wanatumia kubishana na kuongelea maisha ya uhalisi, yani ya mtu personally. Umeelewa vizuri? Kuliko kuchambua kitu gani anachokiofa au klabu ilipofikia au jitihada za klabu inapofikia. Wao hawapo hapo. Wao wapo watu kuchambua ubinafsi tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wachambuzi wengi usione wamevaa matai, wamefika maofisini, bahasha zinatembea na wanajua kwamba mimi hapa kwanza uchambuzi wao wanakuwa na balance.
na ndio inavyotakiwa ubalance, usio upande mmoja.
Nisikilize vizuri, kubalance gani? Nisikilize kwanza. Uchambuzi wao wana balance, wana balance kivipi? Yaani leo anaona labda Simba wamekosea kwelikweli, jambo la msingi wamekosea kwelikweli, ambao liko wazi, sawa. Basi yeye akilisema lile, akitukanwa, akiambiwa ukweli, anatafuta sasa, hata sio kosa la Yanga, anakuja kuliweka hapa ili ionekane na Yanga yeye kaisema, basi watu walizike. Sasa huko kunaitwa kubalance. Kubalance kwa kihuni. Sijui na vizuri. Kwa mfano, wachambuzi wengi sasa hivi mimi nataka kusema kitu kimoja. Umeshafika muda huu. Tuseme ukweli. Ukiangalia mchambuzi kama Friji Bovu, umeelewa vizuri? Hasa hivi ana kitambi cha minyoo kile, ambacho ukiangalia na mwili wake na kitambi tofauti, haviendani. Hey!
Kilinge
Wallahi wa billahi. Ukiangalia kitambi cha Friji Bovu na mwenyewe jinsi alivyo mwili wake haiendani. Unajua kitu kinakuja na wewe unajua ilivyo mimi hapo tunaniona mwili kilo ngapi, alafu niko vipi mwili wangu, umeelewa? Yule ukiangalia kitambi kikubwa, mwili sio huo, uendani na kitambi. Friji Bovu. Sawa. Ukiangalia sasa hivi kaibuka huyu mwendawazimu mwingine huyo anamuita Farahani sijui.
Farhani,
Wa Klausi. Yule Farahani ni Yanga yenyewe wamelea. Wamempa laptop, wamempa sijui kitu gani, wamempa vitendea kazi, yani wamempa bure.
kumbe unamjua Makoko na
Namjua, alikuwa mtoto mmoja tu. Kwanza namjua story yake yote, tukitaka tuseme hapa story yake alichokuwa anafanywa shule huyu atakimbia mji huu.
Kilinge.
Mimi nakwambia wallahi billahi, mimi nakwambia. Mimi njoo Makavu live, michuma cha kusini sibabishwi na mtu, siogopi chochote. Unavyokuja ndio unavyokupokea.
Kwa Kilinge wewe wachambuzi asilimia nyingi, kwa sababu kina Jemedari umetuambia unawajua kindakindaki.
Yaani huyo ndo nitakuja huko. Nafanya huyu Farahani huyu. Kwanza uongozi wa Yanga. Huyu toka azaliwa hajawahi kupanda ndege, ndio Yanga amempandisha ndege. Sijui na vizuri.
Farhani.
Farahani wa Klausi yule. Toka Yanga, yani ndo amezaliwa ukoo wao wote hajawahi kupanda ndege. Yanga ndo wao wamempandisha ndege. Akaenda kucheza ndani finali ile Yanga ambao wanaingia finali ile, wanacheza finali ile. Sawa? Nigeria. Mambo kapelekwa mjini.
Leo hajulikani kwamba huyo shabiki wa Simba, hajulikani kwamba mchambuzi wa kwenye media. Yeye akilala akiamka Yanga, kilala akiamka Yanga. Sasa huyu unaweza kusema huyu mchambuzi?
Kama inatakiwa kuzungumziwa Yanga basi atazungumzia Yanga.
Hakuna vilabu vingine vya kuzungumzia. Hakuna.
Vilabu vipo.
Hatukatai sisi kusemwa. Sisi Yanga Afrika watu watuelewe ujue. Sisi watuelewe, wanatufikiria sisi tu watu wapendi wachambuzi. Sisi hatukatai kusemwa, lakini unaisema katika engo gani? Umepanga kusema, umepanga kuifundisha Yanga au umepanga kuikashifu tu? Yaani yeye kila kilala anaandika hili, mara Shabalala apate namba. Shabalala sijui mara hivi. Mara akiandika mara Diala afungiwe. Mara akiandika mara sijui nani. Mara akiandika sijui mchezaji fulani sijui kufanyeje. Umeelewa vizuri? Huku Simba hawapo. Wanaweka benchi. Hawapo. Hawapo wote mka kiwango hawapo. Simba ina hela. Wameleta mchezaji hapa kutoka barani Simba. Sasa yeye ni mpuuzi, ni mjinga. Mimi nawaambia viongozi, Farahani wanavyomuita huyu wa Clouds, tukimuona mmempandisha boti kaja Zanzibar na mmempwekea viongozi, mtatuambia mlango gani mnataka kupitia.
Hebu rudia, sijaelewa vizuri.
Viongozi tukiona huyu yupo kwenye msafara wote wa Yanga Afrika, kwa sababu tumeshajua huyu sio mchambuzi na sio mwandishi wa habari, huyu chawa wa Simba na shabiki wa Simba. Sasa kama mtu ajipambanue, yeye awe shabiki wa Simba moja kwa moja tujue. Tukiona yupo kwenye msafara ambayo wa klabu ya Yanga akajumuisha jina lake, viongozi mtatuambia mlango gani wa kupitia.
Mbona kama inakuwa vitisho sasa?
Yaani wakati uliofikia mbaya, wakati uliofikia huu mbaya na wakati uliofikia huu tucheki na nyani shambani tutavuna mabua. Huyu safarani huyu asiwe na safari ya Yanga yoyote. Huyu tunambonda sisi. Hatucheki na wote kabisa yani. Kwa sababu alipofikia kafikia sehemu.